Dar es Salaam mliona kilichotokea juzi pale. Mtu ametoka tu, tunaishi naye from nowhere, anatuchangia na maendeleo ya shule, anakuja kuanza kutumwagia marisasi na tukawa tunakula naye. Na Watanzania wanamtetea tu, alikuwa mtu mzuri. Sio maana kwenye clip kule.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mheshimiwa Dedi, lazima uwe na watendaji wako mbadilike. You have to move away from political vision. Don't politicize everything. No, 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 no. Kinachotuletea mkwamo hapa ni kwenye politics. Politics kuna mahali nafika namuona hata mkurugenzi hajasoma, hata dokta pale mkuu wa wilaya hajasoma, yani wakiazimia. Hamuazimii kila kitu, na vitu vya kitaalamu haviazimiwi, vinasimama kama vilivyo. And you have to agree that. Ndio maana mimi ninakuwa na conscious sana kwenye mnapochagua diwani mnachagua nini? Do you give enough education? Kwa sababu katika bunge ambalo linatesa Tanzania ni full council. Huku juu huku hakuna neno. Huku juu hakuna neno huku. Problem is there. Lile bunge ambalo ndo linanihusu mimi na baba yangu, full council. Composition yake ikoje? Hao watu walioko kule ndani ni watu wa namna gani? Yaani kama hatuta move kuchagua mjomba na mzee maarufu mtaani, Yesu atatukuta hapa hapa na vikao hivi. You have to move away from that. Hilo ndio kwanza nataka kusema. Lingine, kwanza tuangalie kazi ya upolisi ni nini. Amesema dokta pale na nyote mnajua. Sisi si marafiki sana, japo tumekaa pamoja tunajua ni sheria tu. Lakini kimsingi ingekuwa ni wili msingekuja. Mimi nimekaa polisi miaka 30, ninajua hatujawahi kuwa marafiki zetu hata siku moja. Kwa nadharia tunaongea, kivitendo hakuna. Na sio nyinyi, ndivyo tulivyokuwepo tangu ukoloni. Mkoloni akatuacha sisi kwamba ni watu wabaya kukamata. Sasa lazima tuondoke. Tulishatoka kwenye huo polisi wa kikoloni. Tuko kwenye upolisi kwamba sasa hivi mimi nimezaliwa nikakuta watu wako huru. Sasa unapofanya upolisi unamfanyia nani? Shangazi yako, unamfanyia mjomba wako, shemeji yako. Kwa hiyo lazima tunao polisi mkongwe, ndio tumekuja kwenye maboresho. Polisi ambao unakwenda hatakayosema hawa watu nisiingie huko. Kwa hiyo polisi wetu sasa hivi ndio maana tunataka modern policing, professional policing, involving policing. Sasa upolisi unaotaka kusema kwa haraka kabisa, nimeshasema ushirikishwaji ni nini, kupanga na kufanya maamuzi. Those are the capital thing. Huku mnaweza mkapanga kila kitu kama mnavyopanga huku. Mimi naona mipango mingi ya serikali sana, lakini kwa elimu nilionayo kidogo, japo sikufika kwa profesa, mimi ningekuwa mtu wa serikali ningekosoa tu, lakini sina pa kupita, kwa sababu miradi mingine is too theoretical. Ukenye kwenda kwenye uhalisia hakuna kitu, na hamtaki kusema, labda mnaogopana, sijui. Kwa mfano mnajenga shule nyingi, kila kata kuwa na shule, but you don't look at the teachers. Are you serious? Kazi ya upolisi ile ya zamani mzungu alikuwa anatoa amri ilishapitwa na wakati. Sasa upolisi wetu ndio maana tumekuja huku tunamuongea mtendaji wa kata, tunamuongea mheshimiwa mkurugenzi, tunamuongea mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunamuongea kila mtu. Kwa sababu kazi ya upolisi kama tulivyosema ni kazi ya kufanya jamii, make the community to be safe and secure. Jamii iwe na amani, utulivu na maendeleo yawepo. Sasa polisi peke yake anaweza kuleta amani na utulivu? Hapana. Anaweza kuleta security? Hapana. Kwa hiyo unaona kwenye upolisi pale tunahitaji political will. Ndio maana nikasema mnahitaji mwanze kutransform, kujenga political will ya hiki anachokisema hapana. Yaani mkibebe upolisi uingie kwenye siasa kwa kuunga mkono. Tukija kwenye wadau muhimu, mdau muhimu kuliko watu wote kwenye kazi ya polisi ni serikali za mitaa, Mheshimiwa Dedi. Yaani bila nyinyi hiki tunachokiongea hapa chote kitabaki kuwa nadharia. Kwa sababu kwanza serikali za mitaa mmebeba mifumo yote, mnayo nyinyi. Dedi ana mifumo yote, watendaji wa kata ni wako, watendaji wa vijiji ni wako, watendaji wa wenye viti wako kwenye structure hizo hizo na kila kitu. Lakini tukija kwenye sheria nilikuwa nataka kuisema hapa, mtakuta kwenye hicho kitabu, mtaenda kurejea sheria namba 7 na sheria namba 4 za serikali za mitaa, miji na vijiji kule. Kuna kitu ambacho hamsomi. Kifungu cha 115, you don't read it at all.
It shall be the responsibility of the local government to ensure. So it shall be to ensure safety, peace and order of the community. It shall be. Sisi ni watendaji wa mkurugenzi, unafanya kazi kama nyinyi mlivyokaa chini ya mkurugenzi. Zamani tukaonekana tuko unique. Sisi tunafanya kazi kwa mkurugenzi na kupokea maelekezo ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Ndio maana afande akasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kaa hapa. Mipango yote ya serikali imewekwa kwenye ilani ya chama. Na hiyo ilani mwaga mnapima. Nakuta kikao cha halmashauri cha kupima utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hili eneo la polisi kata na polisi nani halikuanza leo. But you don't open that page. Ndio maana daktari amekuja na ilani hii kwamba mtakapotoa ilani ya chama kutoka maendeleo ya eneo hilo, msome hicho kifungu hapo na mkitolee maelezo. Mmeambiwa polisi watakuwa kwenye kila kata. Sasa daktari amesema mtaandika nini mnapomwachia OCD na Dr. Musa ni tupeleke polisi kwenye kata, wanakwenda wapi? Kwa hiyo kazi ni ya watu wote. Kila mtu ana eneo lake la kujenga. Afande IGP ameshamaliza eneo lake, ametupa mafunzo kinadharia, kivitendo, mabunduki tuko ngangari. Lakini mkurugenzi kule umetuandalia nini? Umejenga ofisi ya mtendaji wa kata tu. Hata chumba cha polisi hakikukumbukwa kuwekwa, hata kiwanja hakikupimwa cha kituo cha polisi. That colonial mentality bado ipo, inalinga kwamba polisi wasio karibu na watu. Sasa mnataka mka review hata kwenye mipango ya maendeleo. Tulileta mpango wa maendeleo ya wilaya hapa tukaweka hapa mezani, hutakuta eneo la polisi, never. Mmepanga zahanati, mmepanga nini, lakini hamkupanga eneo la kujenga kituo cha polisi la kutosha. Mnataka polisi, polisi hakuna kituo, polisi hawana mahali pa kwenda kukaa. Sasa Dr. Musa amekuambia kwamba tayari tuna mapolisi kata wanatakiwa kwenda, waende wakakae wapi? Wapokelewe na nani? Mimi na experience ya kutosha kwenye kata hizi. Unaenda mahali unasema polisi wamekuja, hata kikao hakiitwi. I've seen it with my naked eyes. Wanakuja kutuambia nini hao? Kuja kuangalia angalia mambo yetu. Mambo gani? Hatuna mambo ya kuja kuangalia, tunaangalia mambo ya pamoja tu. Kwa hiyo hilo likaangaliwe kwa eneo la utekelezaji. Ili kilichosoma kitekelezeke, lazima muende hapo mka review mipango yenu ya maendeleo. Mimi nawashangaa sana, mnajenga shule, dokta amesema tena, mama ameongeza na nyingine za kike. Mnajenga zahanati, nilikuja hata pesa tozo zimekwenda kujenga zahanati. Are you serious you people? Mnajenga zahanati, mpeleke madarubini na makila kitu na manesi, mpeleke kule kilomita 400 500 kwenye kata. There is no security consciousness. Hamjamkumbuka kwamba zile zahanati na yale mashule na manini na miradi mikubwa ya serikali inahitaji usalama kuliko vitu vingine vyovyote. Unajenga zahanati, unaweka darubini na madawa, alafu polisi anakaa kilomita 400. Kwa nini wasiende kuchukua mchana tu? Kama kule Ipole alivyoenda akamwa ile nani, nilikuwa kule Mpanda wakati ule, wakamwa ile sola tuletwa na wazungu fulani, sijui watu gani wakati huo, wakamwa na ile friji ya kuweka dawa, sijui wakawekea samaki, sijui nyama pori, wakachukua mchana tu, kwa sababu kutoka pale Inyonga kufika Ipole, si unajua mtiti wake, mtiti wa kutoka Inyonga pale kufika kituo cha Ipole kuangalia palipoibiwa, tulitembea siku 3. Sasa hiyo ni nini mlifanya? Mngemweka polisi kwanza pale, ndio hospitali zifuate, darubini zifuate, walimu wafuate na madaktari wafuate. Tulikwenda juzi na dokta sehemu fulani huko, hataki kutaja. Walimu na kule na kule sehemu fulani huko tulikwenda. Walimu wa kike wote wameondoka shule ile. Tulikuwa wote Kadele kule juu kule. Kwa sababu usalama ni mdogo. Kwanza wakaingiliwa na vijana wakaenda wakabakwa watoto wa watu wameletwa pale wageni tu watoto wakaenda wakabakwa. Mnaringa sana nyinyi. Shule kabaki haina mwalimu wa kike. Ndio dokta anachosema. Je, polisi kuja pole mpaka kuja kufika kituo cha polisi siwezi kukitaja. Ni kilomita 274. Kwa hata walimu kwenda kuripoti kwamba tumebakwa, hata hiyo kesi ushahidi ulishaisha. Na ile shule imebaki redundant, hakuna mwalimu wa kike, hakuna anayetaka kwenda pale.
Lakini mngetupeleka mapolisi na hiyo shule yenu tukakaa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Mheshimiwa DC alikuwa anasema hapa, mwalimu ataguswa, mtoto atatoroka shule. Kwa nafikiri tuangalie hapo kwenye eneo hilo kwamba tunasaidianaje ile eneo la local government. It shall. Kwa mkurugenzi hapa unatufanyia tu kiini macho, lakini ukweli ni kwamba ile jukumu ni lako. Na mnapopanga bajeti ya polisi haiko wala sio sehemu ya maendeleo. Kwa mkaliangalie hilo. La mwisho nijaribu kuangalia kwenye kitu kidogo sana. Nitaomba cha mwisho kabisa tumalize. Mengi amesema dokta, tusirudi huko. Na vitabu vimeshaachwa. Lakini kuna kitu kimoja, mwanasheria yupo halmashauri. Basi naye ni mwanasheria. Mwambieni akae vizuri. Kusoma sheria hata sisi tulisoma tukaachia njiani. Tukasoma vitu vingine. Lakini tuje kwenye eneo moja, nitaomba mkalifanyie kazi. Maana kuna daktari alikuwa anaomba sana madiwani. Madiwani ikaonekana kuna hiyo ka obstacle kaposho, hiyo mtajua wenyewe. Lakini kumwambia diwani anakuja kufundisha mambo ya usalama apewe na pesa, na ibidi mkareview hizo bylaws muondoe. Posho ije wakati wa full council tu, sio kila kitu akiitwa anakuja kutoa posho. Sasa tunayeongea hapa anahitaji apewe posho, wakati kata yake watoto wanabakwa, shule zinavunjwa, anahitaji posho kuambiwa hilo. Why don't you go back to the bylaws and see on that? Samahani kidogo naongea lugha ngumu, mnisamee. Lakini kuna kitu kinaitwa sheria ndogo ndogo, bylaws za halmashauri. Tunaomba na ndio mwisho nataka nikazie kidogo tu, tusiharibu aliyosema na dokta. Jamani, hakuna namna mnaweza mkatekeleza hata vikundi vya ulinzi shirikishi, sungusungu na nini, unless mheshimiwa mkurugenzi umekaa na diwani na mwanasheria mkaunda a bylaw ndogo kama manispaa nyingine. Hatuhitaji kumbembeleza Mtanzania kuingia kwenye swala la ulinzi na usalama wa eneo lake. Kuna mentality iliyopo kwamba ni kazi ya polisi. Mtu anaibiwa hapa, anasema piga simu polisi. That's very bad mentality. Hakuna cha kupiga simu polisi. Polisi mwenyewe ndio mimi sasa. Kule Usangi Upareni wakiibiwa wanipigie simu mimi huku. Mtendaji wa kata anatakiwa aangalie namna ya kusimamia sheria za halmashauri, kuweka mbali na siasa. Najua kuna vita nyingi kule, wanaweza akaazimia atumtaki ukamtoa kwa sababu ni mkali, maana kuna vitu unafanya kibinadamu. Kwa mfano uende kule ndio kwa nakaa zamani afande, ukaanza kupiga vita, watu wameenda kukamata kambale na kuinda nyama za porini, uanze kuwakamata. Wewe utendaji wa kata huna. Lazima wakuazimie. Utaondoka kwa sababu ni asili yao, mpaka tuwabadilishe. Kwa hivyo wanasema dokta, elimu. Watendaji wa maafisa ugani hao kuna sehemu ambazo mkipelekwa inabidi ukiipita bangi ujifanye ni mchicha. Ujifanye ni mchicha ili kusudi uwepo. Ukianza kukura zako kukatakata bangi wanaazimia. Wakiona ni mgumu wanaazimia upande wa pili. Watakutembelea na mapanga. Kwa sababu mtendaji wa kata hao, watendaji wa kata wote, watendaji wa vijiji, wa maafisa ugani, mmeweka rehani tu kule. Hilo naomba niseme tu kwa lugha ngumu, si nitafukuzwa kazi hapa ndo nitanitetea. Huwezi kuchukua mtendaji wa kata, dada kama yule mtendaji wa kijiji, unampeleka kwenye kata about 300 kilometers. Akafanya kazi za amani na utulivu. Yeye ni mlinzi wa amani tayari, imeandikwa humu, sitaji kwenda huko. Aanze kukamata, hana backup ya polisi, hana backup ya kikundi cha ulinzi, na mtendaji kata ni ule dada mnamtaka. Halafu mtendaji kata utakuwaje mtendaji kata ambapo huna jeshi nyuma yako? Mama ni rais wa nchi hii, sio kwa sababu mlipiga kura. Na sisi tumo. Tumo, na hii tumo. Dola ni nini? Dola ni kuanzia nyumbani. Mimi ni dola kule nyumbani kwangu ndio baba, hakuna tu. Mke apige kelele sijui mimi baba nimesema no. Na kusahihishwa kwangu kuna utaratibu, sio mbele ya watoto. Wewe unikosoa mbele ya watoto, baba umekosea. Baba anakoseaga. Baba anapitiwa. Kwa hiyo tuangalie watendaji wetu wa kata, anavyosema dokta, Mwebeka hapo na polisi kata waende kule, wakae kama timu moja sasa kwenye ODC, ili wafanye kitu as a team, ili kumfanya mkurugenzi vyote viende kwa pamoja, maendeleo yaende kwa pamoja. Kwa mfano mdogo kabisa, tuna miundombinu mingi sana tumeunda, serikali hii inafanya maendeleo makubwa sana.
Mpaka naogopa. Mpaka naogopa. Kuna reli itajengwa hapa mpaka Kigoma, itaenda mpaka kule Mpanda, mpaka kule Karema. Itapita porini tu. Lakini mapori yao yanakata. Na bei ya chuma unajua ni kubwa. Hivi kama hatutakuwa tumeweka infrastructure kila kata kulinda kaeneo kake kareli, na mtendaji kuwajibishwa kwamba ikitolewa reli hapa ikikosekana, mwisho kijiji hiki huku wote hapa patachimbika. Hiyo reli itakuwepo kesho. Itakuwepo kesho. Kwa tuangalie kwa mapana zaidi. Kwa hiyo nikataka kuomba kwenye ukamilisha hili, hiki kitabu kimesheheni kila kitu. Kwanza naomba tukaunde sheria ndogo ndogo. Tusome hapa, tumuite mwanasheria. Hakuna haja ya kwenda kutoa vitu vingine mbinguni. Kamata desa, ondoa Kinondoni, weka Tabora. Ondoa ili weka hivi. Ondoa ili weka hivi. Mkurugenzi soma, ikikaa vizuri kanyaga saini. Peleka katibu mkuu, peleka kule, mtume polisi kata, sungusungu asimamie sheria. Hapa amani inakuwepo. Dar es Salaam mliona kilichotokea juzi pale. Mtu ametoka tu, tunaishi naye from nowhere, anatuchangia na maendeleo ya shule, anakuja kuanza kutumwagia marisasi na tukawa tunakula naye. Na Watanzania wanamtetea tu, alikuwa mtu mzuri. Sio maana kwenye clip kule alikuwa anasaidia hata watoto wajawazito. Hivyo gaidi, unafikiri gaidi ni mtu mkatili? Gaidi ni askofu. Nusu wa magaidi wengine ni wachungaji, wengine ni wengine ni walimu. Gaidi hana sura. Wamegawanyika kwenye kila section, labda hata hapa tulipokaa wamo. Wamekula amini kali. Kwa hiyo sasa hivi tumefika mahali ambapo hatuaminiani kabisa. Lakini hawa watu hatuwezi kufanikiwa kuleta amani kwenye nchi hii kama hatutaanza kule. Yule mtu alikuwa anaishi na ile jamii, alikuwa anafanya nayo kazi, lakini hakuna aliyefuatilia mwenendo wake hata mmoja. Kwa hiyo kuna matishio mengine ambayo yanakuja yatafanya nchi hii juhudi zote zitakuwa zero. Kwa mfano, kuna kitabu dokta ameandika miradi humu. Kitabu utaona picha zake nyingi humu. Dokta amesema hiki kiwepo kisiwepo. Kuna miradi ya mazingira. We Dodoma hii si Tabora hii jua linawaka kuliko pasi ya umeme. Hapa tangu ninasoma Musoma Alliance napita hapa, nchi hii siipendi kabisa. Mimi nimepita hapa miaka yote sikuipenda nchi hii kwa sababu ya hali ya hewa tu. Lakini kweli tulishawahi kuwaambia watu wapande maembe hata nyumbani kwao. Huu mwembe aliopanda Bushiri akipita hapa na watumwa mpaka leo na Mirambo, embe hilo njiani hapo ulimesha kwa. Kuna mahali umeona mtu umepanda kwenye nchi wa mwembe. Mijoro ndio mmekata ile ilikuwa imepandwa wakoloni. Mlipanda mwingine pembeni basi mmekata ile mmepanda mwingine pembeni. Vyanzo vya maji vyote vimemalizwa na wafugaji kwa sababu maafisa ugani na watu wengine hamwendi kutoa elimu kule. Lakini mnapoongea swala la security mnaangalia eneo dogo sana. Uhalifu. Dokta amesema uhalifu hautoki mbinguni. Uhalifu ni zao la jamii. Aidha mtu na mtu nyumbani kwake, mazingira na vitu vingine. Tumezaa ugomvi wa wakulima na wafugaji kwa sababu ya kuharibu mazingira. Kwa hiyo unaona hiki kitu kimeanzia kule. Na nielewa. Tunakuja kwenye masuala mengine ya sasa. Uharibifu wa mazingira utatuletea njaa. Maji hakuna. Tabora nilifungua, ni mara ya kwanza nimefungua mahali nikaona tepu inatoa maji. Sikuwahi kuona maji yanatoka kwenye tepu Tabora. Yaani nishukuru serikali ya sasa. Hakuna tepu ilikuwa inatoa maji hapa. I know this country. Lazima maji yanatiririka cha cha cha. Na nielewa. Lakini wafugaji hao wataenda kukata pale ule mpira ili ng'ombe wanywe. Kuna kabila za Mungu ametuletea za kututesa tu. Waga wanakata huo mpira kule porini ulikopita, wanachimba kidogo ng'ombe wanywe, au sio? Tuende tukawape elimu. Shirikisho wazuie, wafanye nini? Vyanzo vya maji vilindwe. Kwa hiyo kuna miradi mingi. Kwa mfano hapa mkurugenzi, unaweza kuniambia kweli katika kodi unayokusanya umeshindwa kununua mipira, mipira tu. Tukaweka mradi wa vijana kwa michezo. Hawa vijana wanafanya uhalifu hapo. Why? They are idle. An idle mind, workshop of the devil. Vijana wa Kinyamwezi wafanye kazi, wanazurura zurura tu. Mimi nawafahamu tangu kuzaliwa kwao. They don't work. Umwinyi mwingi. Okay, umwinyi uwepo. Wapeni mipira wacheze, wachoke. Wakija waoge, walale. Kuna program ya mchezo humu. Tusaidie mkurugenzi. Ndio daktari anachosema kuna miradi ya kufanya hii naftari yake aliyoisema hapa ionekane kwenye vitendo. Vijana hatuwezi kumalizia mahabusu. Kwanza sasa hivi ukimweka mtu mahabusu hapa nyuma unafuatwa na sheria.
Anakosa gani? Umepelelezwa ukamaliza. Sasa vijana tukienda nao kwa mtindo huo tunavyotaka kuwalea, hapana, tafute njia mbadala sasa ya kuzuia uhalifu. Ndio dokta anachosema, tusitumie nguvu nyingi, tuuze brain zaidi, tuanze mchezo kwa vijana. Mkurugenzi, tununue mipira, tuweke viwanja, polisi kata yupo, timu zicheze. Usitafute wachezaji wa kuleta kombe, tunataka wavuta bangi wale mateja nini ndio wacheze mpira. Huko tutawapa elimu huko ndani, huko huko tutawapa neno la Mungu alilosema mtu pale, mzee mkurugenzi amesema neno la Mungu, woga wa Mungu, tutawapea umo umo. Hao wanaojiuza umo wakimaliza asubuhi yake kabla hawajaenda zoezi la jioni, watacheza netiboli waende na nguvu. Kwa hiyo tutafika mahali pazuri. Kwa hiyo hii miradi hii kama itatafsiriwa vizuri, tutafika malengo yetu tunayotaka. Kama hii sheria itakuwepo, ni shirikisho itasimama. Kama mkurugenzi utaadjust kidogo katika mradi ya maendeleo, mkaweka umuhimu wa kuwa na nyumba za kuishi askari. Dokta anasemaga hahitaji kituo, kituo kitafuata tu. Tuweke kwanza, kama mlivyomjengea mtendaji wa kata ofisi na nyumba ya kukaa nzuri, si unaona nyumba zao ni nzuri kule, alafu mnataka polisi aende akapange uraiani ama sijui mnatakaje. Hebu fanyeni utaratibu, mapolisi wapo, tuko tayari, tushirikiane na wananchi wale, tuwape elimu, tujenge nyumba hata tatu za kuishi askari kule kwenye kata, askari waende kitafute chumba kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Maana polisi ni kitabu tu hapa ndio Arabi ile na nini, hatuhitaji polisi kubwa. We tupe chumba na kameza tu, hata kama kanacheza cheza we tupe. Tutaweka Arabi hapa, tutaweka vitu vingine hapa, detention register hapa na nini, polisi umekamilika. Usitujengee ile ofisi ile kubwa, lock up tutajua namna ya kufanya. Lakini tujengee mahali askari anatakiwa kaishi kwenye kudumu kwenye kata yake. Ndio dokta analosema. Ataishi wapi huyo polisi? Tokieni mipango hiyo kidogo. Matofali hao vijana wanaocheza cheza hawa, tukikaa nao na mama Safia akienda pale kwenye kata moja, tuna na Dr. Musa akaja. Baada ya wiki moja tu mkutano tunaofanya hapa, tukaanza kutoa tofali, tunatoa tofali za nyumba za kutosha hata nyumba tano. Tunaweza kufyatua. Mnakuwa na benki ya tofali. Wananchi wanasema tofali, unatoa mifuko mitano ya sementi, tunaenda kwa wafanyabiashara tunapata nani, mabati, vitu vingine. Kwani wanaoibiwa ni nani? Si nyinyi na wafanyabiashara? Kwa hiyo tunashirikishana, tunatoa resource kidogo, mama naye kwenye serikali kuu, mama anaangalia hizi zimetoka kwenye tozo, sasa mkurugenzi chukua hizi peleka kwenye nyumba za polisi. Sasa mama atatoa pesa, dini mlimwambia? Na nafikiri ujumbe mama hajaupata. Mnapoenda kumwambia maendeleo, mnamwambia shule, zahanati, mnarudi kupaka na rangi tena na rangi na rangi. Naona? Lakini kitu hamsemi. Sasa naomba ujumbe mkurugenzi muandikie mnavyojua, uende kwenye full council. Full council ipitishe umuhimu wa kuwepo kwa vituo vya polisi kata na nyumba za kuishi askari, zitengewe bajeti. Na nyie kama haitoshi, tuombe serikali kuu, si nimesema ndio mdau mkuu. Tuombe serikali kuu na hii pesa ya tozo kabla haijaisha itumike kujenga vituo vya polisi kule na nyumba za kuishi askari. Mama ukimweleza anaelewa, tatizo hamumuendei. Kwa hiyo mwendeni mkamwambie kuna mradi huu mmoja wa mapolisi huu, hebu tuangalie. Full council ikipitisha, mbunge akienda nao bungeni, ukifika kule kamati zitakazo za waheshimiwa watalipa uzito, tayari inatengwa pesa. Unaona ukusanyaji wa kodi ulivyo wa kiakili sasa hivi. Omba omba, changu, nani, mpiga debe, kila mtu analipa kodi nchi hii. Yaani hiyo ni hivi. Kila mtu analipa kodi. Wewe ongea na simu, chati tu, hata usiku mzima unajenga zahanati kule kwa kuchati kwako. Kwa hiyo mimi nafikiri ili fungu ni kubwa, tujaribu kulipeka kwenye utaratibu wa full council, mheshimiwa diwani na watu wengine mtakavyokaa, lifike kwenye meza husika, walau serikali ilisemee. Nimeongea habari ya political will.